Bila shaka utakuwa upo fresh na karibu tena kwenye Social Buzz, tusanuane info za kimtandao, na mimi ni msanuaji naitwa John Jackson.
Baby, I'm not always there when you call, but I'm always on time. And I gave you my all. Now, baby, be mine.
Hitmaker wa wimbo huo wa Always On Time, Ja Rule, ameingia matatani yeye pamoja na business partner mwenzake Bill baada ya kuandaa tamasha la muziki ambalo lilifanyika chini ya kiwango, na kwa mujibu wa wahudhuriaji wa tamasha hilo wanasema kwamba tamasha hilo lilikuwa lina uhaba wa vitu muhimu kama chakula, malazi pamoja na huduma za afya, japokuwa kwenye matangazo ya tamasha hilo walithibitisha kuwepo kwa vitu vyote hivyo. Nafikiri kuna haja ya pale ambapo tunakuwa tunaandaa matamasha yetu, vitu vyote hivyo muhimu lazima viwepo ili kuondoa mkanganyiko kwa watazamaji ambao wamekuja kuhudhuria. Jana siku ya Mei Mosi huko nchini Marekani lilifanyika tamasha kubwa la fashion linalojulikana kama Met Gala na lilihudhuriwa na mastaa wengi sana zikiongozwa na couples mbalimbali akiwemo Selena Gomez na The Weeknd na wengine wengi sana ambao walihudhuria kwenye tamasha hilo, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Your gown.
Versace.
Versace. Love the bracelet. Giving us a futuristic James Brown moment on the shoulders. Hardest working man in showbiz. Avant-garde. Is this your avant-garde moment?
Yeah. This is it.
It out.
Yes.
H&M did the bow too?
Yep.
Wait, but check the back as well.
The look.
It's like, you know.
Oh, this is amazing.
The entire look.
Everybody knows kwamba Diamond Platnumz kwa sasa yupo nchini Zambia akifanya show zake katika nchi hiyo, lakini pamoja na show zake zote bado akili na macho yake yapo nyumbani Tanzania, na ndio maana leo kwenye moja ya posti zake ameandika maneno ambayo kwa namna moja au nyingine yatakupa nguvu wewe ambaye unahitaji kufanikiwa katika karia yako. Na ameandika maneno mengi sana, lakini nikusomee machache tu ambayo ameandika Diamond Platnumz. Kwa wote wenye ndoto na kutaka kufanikisha ndoto zao ama kufanikisha kazi zao mahala, usikubali kukatishwa tamaa na makelele ya watu wachache ambao wao wanaona kwamba wewe hauwezi, basi wanakuaminisha kwamba na wewe pia hautoweza. Usikubali, maana kila mtu Mwenyezi Mungu kampa uwezo wake na riziki yake. Haya ndio maneno ambayo ameandika Diamond Platnumz. I hope kwamba na wewe pia utakuwa umekujifunza kitu kutoka kwa Diamond Platnumz. Mwanamuziki ambaye ni dada wa marehemu Michael Jackson, Janet Jackson, ametangaza kuendelea na tour yake katika mataifa mbalimbali duniani ikiwa ni wiki kadhaa tu baada ya kuachana na mume wake, na amejiridhisha kuwa afya yake inamruhusu kufanya tour hiyo, na hii ni baada ya kutuma video fupi katika mtandao wake wa YouTube. Tazama alichokizungumza Janet Jackson.
Hey you guys, it's me, Jan. I'm continuing my tour as I promised. I'm so excited, you guys, so excited. I decided to change the name of the tour, State of the World Tour. It's not about politics. It's about people, the world, relationships, and just love.
Unaweza kunicheki tu kupitia akaunti yangu ya Instagram ukiandika John Jackson TZ. Usisahau kupitia kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson.